Biblia nasema shetani akamchukua Yesu Kristo akampandisha juu ya kilele kirefu, na upande mwingine ambiko akapandishwa juu ya mnara, si ndio? Kwenye kupandishwa unaona Luka anaongea tofauti, Mathayo anaongea tofauti. Angalia kwenye Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 5. Maana mstari wa 4 nimejibu asema, naye ajibu akasema, akamjibu akamwambia, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Mstari wa 5 angalia. Kisha Ibilisi, Ibilisi si ni shetani? Ibilisi si ndio Lucifer? Si ndio? Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Baada ya kumweka huko, alafu angalia target yake ilikuwa ni nini? Anamwambia mstari wa 6, akamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake na mkononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Alafu Yesu akamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Alafu mstari wa 8 anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Angalia hapa mstari wa 5, akamweka juu katika kinara cha hekalu. Umenielewa Kiswahili hapo? Na Biblia yako imeandikwa hivyo. Mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha nini? Kwa hiyo watu wengine wanaweza wakainuliwa kwenye madhabahu wanaita ya Yesu Kristo ya Mungu, lakini sio Mungu aliyewainua. Hapa Yesu aliinuliwa na nani mpaka kwenye hekalu? Na Mungu Baba ama na shetani? Angalia mstari wa 8. Baada ya kumshindwa hapo, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Mlima mrefu mno. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia haya yote nitakupa ukiniangukia kunisujudia. Kwa hiyo target yake ya kumuinua, lengo amsujudie nani? Amsujudie shetani. Sasa nisikilize, kuna mahali nakwenda. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kama hujakaa rohoni, huwezi kumjua kuhani aliyoko kwenye madhabahu ameinuliwa na Mungu ama ameinuliwa na shetani. Lakini unaweza ukamwelewa pale tu utakapokaa rohoni na kujua tabia yake inafanana na tabia ya Mungu ama inafanana na tabia ya shetani. Biblia inasema kwa mti utawatambua kwa matunda yao. Unanielewa? Mti utatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Na matunda ya Mungu unayajua kwenye Wagalatia sura ile ya 5 na ule mstari wa 19 na 20 na 22 mpaka 23. Tabia za Mungu nazikuta kwenye tabia ya Mungu, naikuta tabia ya Mungu kwenye mstari wa 22 na 23. Anasema tunda la Roho ni upendo, amani, uvumilivu, kiasi, wema na vitu vinavyofanana na hivyo. Alafu tabia ya shetani utaijua tu. Matendo ya mwili ni hasira, chuki, chungu, hila, uasherati, uchawi, ufisadi, sijui na nini. Na wayatendayo hayo hawataurithi ufalme wa nani? Unaweza ukaangalia ile madhabahu, hata kama hujui kiroho sana, angalia tabia ya huyo mtumishi. Na ukiona tabia yake inakwenda inafanya vitu visivyo na neno la Mungu na tabia za Mungu, usihangaike, ujue huyo ameinuliwa na shetani kwenye hiyo madhabahu. Maana hapa shetani anahangaika na Yesu, anamuinua mpaka kwenye kinara cha hekalu, tena mji mtakatifu, sio mji mchafu, mji mtakatifu. Kwa anampitisha, anamweka hapo, anamwambia Bwana, mimi nakuweka wewe kuwa hapa mtu mkubwa sana hapa, lakini wewe nisujudie tu kidogo hapa, wewe eleza sera zangu tu hapa. Yesu akakataa hicho cheo, akakataa hiyo dhamani, akasema kama haitoshi, huyu anakataa mambo ya kiroho, ngoja nimpeleke ya kimwili. Akampeleka mlima mrefu mno.
Mimi nitakupa kila kitu. Sasa imagine watu wangapi wamemsujudia shetani na unawaona wako juu, lakini wamepelekwa na mizimu. Mizimu imewapa heshima kwa sababu inamsujudia. Yesu alikataa kuisujudia mizimu, na wewe usisujudie mizimu. Ndio maana watu wengi walioshindwa, waliokataa kuisujudia mizimu, iwe kibinadamu, walishushwa vyeo vyao, waliondolewa kwenye viti vyao na vikao vya uongo, vya uzushi, wakawakataa watu waliokuwa wazuri, watu walio wakuu, watu waliokuwa wanafanya njia zinazopendeza mbele za wanadamu na mbele za Mungu, wakaondolewa kwenye hivyo viti bila sababu. Kama shetani anaweza kainua watu, pia shetani anaweza kamshusha mtu.